Badala yake injili yaenda mbele.
Alipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Wakamzika kaburini, wakajua hatafufuka, kumbe badala yake injili yasonga mbele.
Alipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Askari wakawekwa ili Yesu asitoke, kumbe badala yake Mwokozi twaendelea.
Alipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Kumbe walipomsulubisha walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yasonga mbele.
Alipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Yende mbele injili ya
Yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili ya
yende mbele, yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili ya
yende mbele, yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu.
yende mbele.
Ndio maana,
Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele,
haleluya, isirudi nyuma, twende na mbele, tusonge na mbele, imba yende mbele injili ya Yesu yote, twende, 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 oh, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili ya Yesu, ndio maana,
yende mbele, yende mbele, yende mbele, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
oh, yo, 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 ndio maana yende mbele. Moto moto injili ya Yesu inachoma, injili ya Yesu, oh, moto moto injili ya
Moto moto, inachoma, moto moto,
haleluya, haleluya.
moto moto, ndio maana tunasema yende mbele, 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 ndio maana tunasema yende mbele.
Ndio maana, ndio maana isirudi nyuma, isonge na mbele, twende twende, iende mbele, kuhubiri neno, iende mbele kwa jina la Yesu, twende twende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele, tuhubiri neno, tuhubiri neno, tuhubiri neno, tuhubiri neno, iende mbele. Kuimba kuimba sana, kuhubiri hubiri, iende mbele. Mwalimu fundisha sana, tujifunze sana, ndiyo maana iende mbele, iende mbele, iende mbele.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Wangu ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe ponyaji wetu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe tumaini langu, ni wewe Baba, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe,
Wewe Yesu unatosha.
ni wewe Yesu, ni wewe,
Baba.
ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Wewe Yesu ni tumaini letu Baba. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Baba wa uzima, takatifu ishiye milele, Yesu Mwokozi wetu, ni wewe peke yako Baba uliye kimbilio letu. Hatuna mwingine wa kumkimbilia ili atupe uzima. Ni wewe peke yako uliyetuahidi uzima Baba. Tumsifu Yesu. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Yesu mwenye uzima, yeye ametenda mema maishani mwetu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Siku njema, siku ya baraka ambayo Yesu ameifanya kwa ajili ya roho zetu kuzitengeneza ili ziweze kufanana na yeye aliyeziumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha tuzidi kumwagika mbele zake Yesu ili yeye apate kutuhudumia kama inavyompendeza, maana hakika yeye anatupenda na hajapenda sisi tupotee. Ndio maana ameitengeneza siku kama ya leo ili mimi na wewe tukaweze kuwapo mahali hapo. Kwa hivyo ninawakaribisha wapendwa zaidi katika ibada hii ya siku ya leo mahali hapa. Amina. Yesu ametutetea sana, naweza sema hivyo katika ushirika huu. Tumsifu Yesu Kristo. Si jambo rahisi kufika mahali ambapo Yesu ametufikisha. Ni yeye amehusika mahali, ndio maana sisi hata leo ameweka ile kiu ya kwamba tufike mahali hapa. Sifu Yesu Kristo. Si jambo la kawaida, kwa sababu ukijiuliza hapo nyuma, kwa nini huko nyuma wakati hujamjua Yesu haukuwa unapenda hata kukusanyika mahali kama hapa?
Mbona huku unapenda? Ni kitu gani kimefanyika mpaka sasa unapenda kuja ibada, unapenda kuomba? Kuna kitu Yesu alifanya ndani mwako ambacho yule mwingine hajafanyiwa. Na si kwa sababu ya kwamba sisi ni wema sana ndio maana tulifanyiwa hivyo, lakini kwa sababu yeye mwenyewe alituhurumia. Kwa hivyo kama tulipata rehema, basi tuzidi kumbembeleza Yesu ili azidi kuturehemu zaidi, ili afanye zaidi katika roho zetu, afanye zaidi jinsi kama vile alivyofanya, afanye zaidi ya vile alivyofanya katika nafsi zetu. Amina. Basi Yesu ametujalia na ule ujumbe ambao ndugu yetu ameuzungumza hapa, na ni kweli tupo safarini. Si lazima uone kweli tumekaa ndani ya basi tunatembea, lakini tupo safarini katika ule ulimwengu wa roho. Tumsifu Yesu Kristo. Maana baba yetu ni roho. Kwa hivyo mambo yote yanayofanyika kwetu yote ni ya roho. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio watu wengine sengine wananishangaza, wanasema na wewe unapenda kujifanya uko rohoni sana. Wao wanapenda kutumia hiyo misemo, najifanya uko rohoni sana. Lakini unajua baba yetu ni roho, kwa hivyo kila kitu nacho kitaenda katika roho. Maana tukienda katika mwili tumekosa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo namshukuru Yesu, maana safarini kweli tuko safarini na tunaelekea bara bara kule kunakozungumziwa ni kwa Yesu mbinguni tulikoandaliwa makao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunarudi kule kwetu tulikokuwa. Huku tulikuja tu ili tuliwakilishe jina la Yesu, na sasa tunarudi nyumbani. Ijapokuwa kuna vizuizi vinavyowekwa na ibilisi mwovu shetani ili kukuzuia wewe na mimi tusifike kule tunakotaka kuenda. Maana katika ile njozi kulionekana vizuizi, magari yalikuwa yamezuiliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ghafla akaona sisi tulikuwa tunaenda. Kwa hivyo vizuizi vipo vitakavyowekwa na vitakuja kwa njia mbalimbali, aidha kwa sheria ama kwa vinywa vya wakuu, wakijaribu kuweka vizuizi vya wewe kutoshikamana na muumba wako, vya wewe kutoendelea katika kumwabudu Yesu, vya wewe kutoweza kushikilia imani thabiti. Sifu Yesu Kristo. Hivyo vyote ni vizuizi vitawekwa njiani, lakini vikiwekwa kwa yule mwenye ambaye amekubali na ameamua kuishikililia imani, Yesu atatengeneza njia pasipo na njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa safarini wakielekea Kanaani, walifika mahali wakazuiliwa pale katika bahari ya Shamu. Msifu Yesu Kristo. Walizuiliwa pale, lakini kizungumzia habari ya bahari ya Shamu, nazungumziwa maneno makali ambayo yanazungumzwa na walimwengu kuwazuia na kuwatisha wale wana wa Israeli ili wasiendelee katika safari yao ya imani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pamoja na hivyo vizuizi vyote ambavyo akina Farao na wakuu wote walivyosema, Yesu alitengeneza njia pale pale baharini na watu wakavuka. Msifu Yesu. Kwa hivyo hata sasa yeye atatenda, maana hajabadilika. Yeye aliyefanya siku zile za kina Musa atatenda hata sasa. Kazi yako wewe ni kutazama mbele, maana wana wa Israeli siku zile walinung'unika, wakasema, sasa Musa unafanya nini wewe? Si tulikwambia kule tukiwa kule Misri utuache kule tuwatumikie wale wanadamu, maana hata kule kuna makaburi tutazikwa. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu akasema, akamwambia Musa, akamwambia waambie wana wa Israeli watazame mbele, nao watauona wokovu. Na kweli wokovu ulipatikana, wale wanadamu walivuka pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuvuka kwao pale, ile ilikuwa inasimamia rapture. Tumsifu Yesu Kristo. Wakavuka, na baada ya kuvuka tu wale wengine nao wakajaribu, wote wakasombwa pale baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sisi nasi hivyo hivyo, hata kama wanatufuatilia, Wewe zidi kuvumilia, hivi vizuizi visikutishe vikakufanya wewe ukaacha imani, lakini shikililia vile vile, maana Yesu atawahudumia wale wanaotuzuia. Yeye atawahudumia. Wewe kazi yako ni kushikililia na kusonga mbele. Amina.
Amina.
Na zaidi sana kufuatilia kile ambacho Yesu anakizungumza. Usifanye kitu ambacho haujaagizwa. Katika ile sehemu ya ile vifuniko vya sijui vya sewage vya simiti. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana aliona tukifanya pasipo kuambiwa tutakuja kuambiwa baadaye tena tung'oe, alafu itakuwa tena ni wastage. Msifu Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho ninakipata pale zaidi ni kusikiliza Yesu anasema nini juu yetu sisi. Tusifanye kulingana na akili zetu, lakini kwa kila jambo tumtumaini Yesu. Anasema pale katika kitabu cha Mithali nadhani 3, anasema tumtegemee yeye kwa kila jambo, naye atayanyosha mapito yetu. Lakini tusije tukazitumia akili zetu mahali popote pale, kwa sababu umesikia taharuki ama mtu fulani amesema, wewe kataharuki roho yako. Pana. Lakini wakisema wanadamu, na sisi tunasikiliza upande mwingine wa roho anasemaje? Nasemaje Roho Mtakatifu juu ya roho zetu na jinsi ya kumwabudu anasema nini, ili tufuate kile anachokisema. Amina.
Amina.
Kwa hivyo namshukuru Yesu kwa hayo yote ambayo yeye anayatenda katika maisha yetu. Na tukazane ndugu zangu, tukazane katika imani, kwa sababu imani hii tuliyoishika nahitaji uwe na roho iliyo kuu sana ndani mwako, vinginevyo basi itakushinda. Na ulisikia na ukaelewa jinsi neno lilivyosema, ukaelewa kwamba inastahili niende na hapa, lakini kwa sababu ya kutozingatia na kwa sababu ya kutokuwa na roho iliyo kuu ukashindwa, licha ya kufahamu na kujua ukweli. Tumsifu Yesu. Kuna mpendwa aliniambia njozi siku moja, simkumbuki ni nani, nadhani ni Mark, hatuko naye hapa leo. Kaniambia njozi fulani siku moja, akaniambia aliona tulikuwa darasani na ulikuwa ni wakati wa mtihani, ikawa tufanye mtihani, supervisor alikuwa pale mbele. Alipokuwa pale mbele, alikuwa pale mbele kulikuwa na vitabu vipya vipya na kalamu alikuwa nazo, lakini huku nyuma ikawa sasa sisi tunajiandaa kwa ajili ya ule mtihani tufanye, na masaa yalikuwa yamesonga sana, lakini akajikuta yeye anaenda kumuomba ndugu yake karatasi ang'olewe kama full scope hivi afanyie mtihani. Lakini alipong'olewa ile full scope, akaikuta ile full scope upande fulani imeandikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa akawa anatatizika itakuwaje, na ile karatasi alikuwa anataka iwe plain ndio awe atafanyia ule mtihani, lakini akaipata imeandikwa. Na kila alipokuwa akitazama wale wengine nao aliwaona kila mmoja alikuwa na kasoro yake, huyu hana kalamu, huyu hana karatasi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anashughulika kwa ajili ya kwenda kuzungumza na supervisor, maana supervisor alikuwa na vitabu vipya vipya pale mbele na kalamu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilielezea hapa nyuma, lakini nikavuta picha nikasema hapa Yesu anajaribu kutupatia alarm tuwe makini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mtihani unaozungumziwa si kweli kwamba hati sisi tutakalia pepa. Maana tangu Yesu amezungumza kwamba tutakalia mitihani, tunafanya mitihani. Wewe ushawaiona tumekaa mahali darasani na kalamu? Kuna. Sifu Yesu Kristo. Lakini baadaye unasikia majibu yametoka. Na kweli na wewe nao unaonyeshwa upande wako nawe jinsi ulivyofaulu au jinsi ulivyofeli ule mtihani. Lakini hatukukaa darasani tukafanya hata siku moja. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini mitihani inayozungumziwa ni mambo ambayo tunapatana nayo hapa duniani.
Changamoto tunazopatana nazo hapa duniani, kutoka jioni, kutoka asubuhi mpaka jioni, au kutoka jioni usiku wote mpaka asubuhi. Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Jinsi unavyozungumza na watu ndivyo unavyojaza lile pepa lako. Jinsi unavyochukuliana na watu ndivyo unavyojaza lile pepa lako. Sifu Yesu Kristo. Lakini tunastahili kujiandaa katika neno, maana mtihani kweli unakuja, siku ile inakuja yako kivyako na yangu kivyangu, ambapo ninahitajika kumudhihirisha Yesu mbele ya wenye dhambi. Msifu Yesu Kristo. Kama vile ilivyotendeka kwa akina Matathia na wale wengine akina Danieli, jinsi walivyomdhihirisha Yesu mbele ya waovu wasitake kumkana Yesu, ndivyo na wewe nao utahitajika hivyo hivyo. Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini tunastahili tujiandae kwa Yesu ili yeye Yesu atuumbie roho iliyokuu ya ujasiri na nguvu ya kuweza kusimama, ya kuweza kusimama thabiti na imara, isiyoogopa chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama wewe kazi yako ni kuuliza ushauri wa wanadamu, nifanyeje hapa, basi utaangamia upesi, maana wanadamu hawana msaada, na kama wako nao wao hufika mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nataka leo tujifunze mambo, kwa sababu sawa, tumepatiwa nafasi ya kumwabudu Yesu, naambiwa kwamba tumepewa neema, na kweli tumepewa neema ambayo hakuna hata mmoja aliyegharamikia hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mtu aliyetoa fedha ili upate wokovu kama ilivyokuwa ikifanyika kule kwa wanadamu wengine siku zile za kina wale. Kuna klipu nyingine niliona kule, ambiwa wewe ukitaka wokovu lazima ulipie vitubio. Sifu Yesu Kristo. Watu wakawa wananunua vitubio, maana usiponunua kitubio hicho wewe usamehewi dhambi na sehemu yako ni jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa sivyo, kwa sababu Yesu alimwaga damu yake pale msalabani bure. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini naweza kupatia mfano huu juu ya habari ya wokovu ambao tumepewa na Yesu. Maana wokovu ni kama vile ile tapu iko pale. Pale ni free, haulipi pesa pale. Kwenda kuchota yale maji ni bure pale. Lakini kutoka hapa na kufika pale utagharamika mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe mwenyewe ndio utajua kama utaenda na ndege ili ufike pale, ama utatembea kwa mguu ama kwa baiskeli. Ni wewe ndio utajua, lakini pale maji ni bure. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo ulivyo wokovu. Tumepewa neema, hata watu huimba wanasema tumepewa neema bure, tumepewa neema bure. Ni bure pale kwa sababu hatulilipii lile neno la uzima, tulipewa bure. Kama kitabu cha Isaya kinavyosema kwamba njoni kwangu mununue chakula na maji bure, bila fedha wala dhahabu, njoni mununue bure. Lakini kutoka hapa na kufika pale itakugharimu wewe mwenyewe kivyako.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ngoja tuliangalie neno. Hebu fungua kitabu cha Mathayo tuangalie mambo pale kama Yesu atakavyotuelekeza siku ya leo. Kitabu cha Mathayo, sorry. Fungua kitabu cha Luka. Luka sura ya 14. Luka Mtakatifu sura ya 14 pale. Kuanzia mstari wa 25. Soma pale kuanzia mstari wa 25. Tuangalie maneno ya Yesu. Yesu anasemaje juu ya wokovu, juu ya safari yetu ya imani. Soma kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Mpaka 33.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka 14 mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, waligeuka wakaambiana, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, aketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, aketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akiwa bado mbali, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amina. Yesu akubariki. Tumsifu Yesu. Nafikiri wote tumesikia jinsi ambavyo Yesu alizungumza haya maneno kwa wale wanafunzi wake na yale makutano aliyokuwa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu si kwamba hana uwezo, alikuwa hana uwezo wa kutuingiza sisi mbinguni hata pasipo kupitia hali zozote za kugharamika. Tumsifu Yesu Kristo. Si kwamba Yesu alikuwa hawezi kutuingiza mbinguni. Yesu alikuwa na uwezo wa kutuingiza mbinguni pasipo sisi kugharamika popote pale. Maana kitu ambacho kimezungumziwa pale kinalenga gharama ya wokovu wako na wokovu wangu mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haikumaanisha kwamba Yesu hawezi kutuingiza mbinguni pasipo sisi kugharamika popote. Lakini tutaelewa mwanadamu anagharamika vipi, yeye aliyemwamini Yesu hugharamika vipi katika wokovu. Hiyo lazima tufahamu pale. Lakini Yesu alikuwa na sababu kubwa sana kwa nini sisi nasi tupate uchungu katika wokovu, tumwage jasho katika wokovu. Maana tulikuwa tunaweza tukacheka na tukafurahia kisha tukaingia mbinguni, lakini mbona alisema Heri waliao sasa, maana baadaye watacheka. Kwani haikuwa inawezekana sisi tucheke duniani kisha tuingie mbinguni? Si alikuwa na uwezo yeye kutufanya tufurahie hapa duniani na sisi nasi tuendeshe mabodaboda na malori kisha baadaye tuingie mbinguni? Ilikuwa inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa inawezekana kabisa. Lakini kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kukifanya kwako wewe cha muhimu sana. Maana kila alichokuwa anakifanya hapa si kwamba alikuwa anataka kututesa. Maana wanadamu hufika viwango wanapoona kwamba wanapitia dhiki, wanapopitia mateso, huona labda wanateseka upande wao. Lakini si mateso. Yesu alikuwa na kusudi kubwa sana na sababu ya msingi kwako wewe na kwangu mimi juu ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana akasababisha tuhuzunike ili baadaye tucheke. Akasababisha tulie ili baadaye tucheke. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ni kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini Yesu alikusudia afanye hivyo? Tulie ndio tuingie mbinguni. Kwa nini alisababisha tulie kwanza ndio tuingie mbinguni? Maana anasema kwamba katika kitabu cha Matendo 14 pale anasema imetupasa kuingia katika huo ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi sana. Tulikuwa tuna uwezo, alikuwa anaweza kufanya jambo Yesu tuingie katika huo ufalme kwa njia ya raha. Alikuwa anaweza, maana yeye ni muumba wa mbingu na nchi, hakuna kitu kinachomshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu kinamshinda Yesu. Lakini ni nini hiki alikuwa anafanya? Sababu ni nini? Maana kila kitu kina sababu yake. Kizi kikafanyika hivi hivi. Sasa ni vizuri tuchemshe bongo. Wewe kulingana na mahali umefika katika safari ya imani na jinsi ambavyo tumehubiriwa neno, je, unafahamu ni kwa nini wewe upitie mateso na dhiki ndio ingie kule mbinguni? Maana ni vizuri tuijue hiyo sababu ili isije ukafikia mahali wewe kaanza kuingiwa na maswali kwa sababu ya kile unachokipitia. Sifu Yesu Kristo. Hebu tuchemshe bongo kama wanavyosema wale wengine. Sasa tuingie kwa gumzo hapa ndipo tuone. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa nini wewe upitie mateso? Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Wewe uteseke ndio uingie mbinguni. Maana hata manabii walipitia pale pale, tulifundishwa hivyo katika maandiko na mitume walipitia pale. Kwa nini Yesu alisababisha hivyo? Hivyo kuna nini pale mpaka sisi tupitie yale mateso ndio tuingie? Maana watu wa dini wanahubiriwa kwamba ni raha mustarehe, ni mteremko, wewe njoo tu utapata tingatinga kisha utaingia mbinguni. Msifu Yesu Kristo. Wewe utapanda ndege kisha mbinguni utaenda. Lakini kwa Yesu mbona kumewekwa vikwazo sana, kumewekwa vizuizi sana? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni vizuri tufahamu, maana ni vizuri kujiuliza maswali tunapokuwa katika safari ya imani. Maana ukilifahamu hilo jibu huenda likakusaidia. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Mnajua tumefundishwa mara nyingi sana haya mambo. Kwa hivyo huenda ikawa labda kuna jibu uko nalo. Lile jibu uko nalo ndo nataka hilo useme. Ni kwa nini?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Andiko linatuambia kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Na tukiangalia katika huo msingi ni kwamba mitume na manabii, hiyo njia waliopitia ni nyembamba. Na kadhalika vile andiko nalo linatuambia kwamba njia ziko mbili, kuna nyembamba iendayo uzimani na kuna pana iendayo upotevuni. Na Katika hilo andiko tunajifunza kwamba basi wenye haki watakatifu lazima wapenye katika hiyo njia nyembamba, ili sasa yule mshindi apatikane, ili hivi vikwazo ambapo vilivyopo hapa chini ya jua ndio tuingia katika ule ufalme, ni kwamba mpaka mshindi mpaka apatikane. Yule mshindi lazima apitie katika ile njia nyembamba, anyoroshe kwanza, hivi vikwazo vimpate.
Haya, tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni jibu. Ngoja niseme hivi. Ngoja niseme hivi. Yesu pia alikuwa na uwezo wa kutupitisha kwa ile njia kubwa ya starehe kisha tuingie mbinguni. Alikuwa na uwezo, maana yeye ni muumba wa mbingu na nchi. Hakuna kitu kinamshinda. Si ni kweli? Hakuna kitu kinamshinda. Tulikuwa tuna uwezo pia na sisi tukaponda raha kisha tukaingia mbinguni. Lakini ni kwa nini? Ametoa jibu yeye upande wake. Na wewe lile lako ambalo uko nalo tupate jibu.
Naomba nijaribu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Naona sisi wanadamu, Muumba wetu alipotuumba pale kwenye shamba la Edeni, tulikuwa hatuna dhambi, lakini wakati mwanadamu alipotenda dhambi, pale ndipo akapoteza ule umoja ama ile nafasi yake ambayo aliumbiwa nayo pale. Sasa akapoteza ile haki yake. Sasa katika hali hiyo ikafika wakati Yesu alipokuja duniani, sasa yeye lengo lake ni kuturegesha katika ile sehemu ambayo ilikuwa ni ya haki mwanadamu. Na hivyo hivyo, kwa kuwa sisi sasa kusafishwa tena ili tukarudi katika ile hali ya kumpendeza Muumba wetu, mpaka tupitie katika moto ili tushafishwe, ili tufikie vile viwango. Haleluya. Barikiwe.
Amina. Hai, amesema jibu lake ndugu yetu Yohana na yeye.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa maoni yangu mimi naona hiyo inakuja ili tuweze kuwa tuna focus kwa kitu kimoja, ama tuwe tunatazamia Yesu tu peke yake. Ndio maana tunapitishwa katika haya majaribu. Juu kama wewe si wa kutazamia Yesu, ukipitishwa pale utaanza kulia kama vile wana wa Israeli wakisema, mbona kule tulikuwa tunakula, mbona kule tulikuwa tunakunywa, kwa nini umetuleta hapa? Sasa hiyo ni ya mchujo sasa. Ndio Yesu aweze kujua huyu mtu akiingia katika ufalme wangu kweli alikuwa ananipenda kisawasawa na alikuwa ameamua kisawasawa. Juu tukichanganywa katika hizo starehe, kuna wengine tu watakuwa wao hata wakija kule, wakienda kule mbele watakuwa bado wanasumbua. Juu wao hakuna gharama yote walipata katika wokovu wao. Lakini sasa ndio maana hao mateso, hiyo njia inakuja ili tuweze kufanyiwa mchujo, tuweze kuonekana wale wako serious na wokovu, wale ambao wameamua kumfuata Yesu. Juu maandiko yanasema Yesu ashiriki utukufu wake na mwanadamu ama chochote. Sasa wale ambao wana utukufu wa Yesu waweze kupimwa vizuri sana. Ni hayo tu.
Amina. Hai.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukirudi bado pale pale Edeni, baada ya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa, baada ya kumkosea Muumba, maana maisha ambayo walikuwa wakiishi pale kwanza alikuwa ni maisha ama baada ya kuumbwa mwanadamu alikuwa anaishi maisha ya utauwa ama maisha ya utakatifu. Kwa hiyo mwanadamu pale hakuwa na dhambi kabisa. Lakini sasa baadaye, baada ya kudanganywa na yule joka, yule ibilisi, na baada ya kumtenda dhambi Muumba, pale Muumba akakasirishwa na mwanadamu. Hivyo basi, baada ya Muumba kukasirishwa na mwanadamu, akachukua hatua ya kumtimua pale shambani. Ina maana alikuwa hana haja na mwanadamu tena. Lakini baadaye alipokaa akafikiria, bado huyu ni mwanangu hivyo hivyo, hata kama amenikosea. Akamhurumia mwanadamu, akarudi sasa kuja kumkomboa mwanadamu. Sasa akamwekea mwanadamu ule uzima wa milele, lakini sasa ule uzima akauweka na gharama ambayo mwanadamu ni lazima ailipie.
Kwa sababu ya ile dhambi ambayo shetani alimsababisha mwanadamu akaitenda. Sasa Yesu naye ule uzima wake wa milele, maana pale Edeni uzima tayari ulikuwa uko, maisha yalikuwa ni bwerere, maisha yalikuwa ni rahisi. Lakini sasa baadaye Muumba katika ufalme wake ule mji ambao alienda kutengeneza, sasa akauweka na masharti, qualifications zake za kufikia pale ni lazima ugharamike. Ni kweli maji yako ni bure kabisa, hulipii, lakini sasa ni lazima ugharamike, na gharama yake sasa ni kupitia ule mlango ambao ni mwembamba, ambao huo mlango mwembamba sasa, hiyo njia nyembamba ndio imepitia vikwazo vya kila aina. Mateso yako hapo, kukataliwa kuko hapo, ili mradi yeyote atakaye qualify kupitia ama kubebana na hiyo mitihani yote, hayo majaribu, huyo atakayestahimili hayo, basi huyo peke yake ndiye ambaye atafaulu kuingia ule uzima wa milele. Kwa hiyo maisha ya mtakatifu ni lazima aishi katika maisha ya stress ama maisha ya kupigania ule uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna maisha ya raha kwetu. Barikiwe.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Majibu hayo mazuri yote. Tumsifu Yesu. Yote ni mazuri. Ngoja nitoe mfano kidogo. Nitoe mfano. Mfano wa mtu ambaye amenunua gari yake, tuseme kama Range Rover hivi ama Prado, ameinunua ile gari yake. Alafu na mtu aliyenunua baiskeli, tumsifu Yesu Kristo. Lakini wacha tuende na mfano ule wa ile gari, tumsifu Yesu Kristo. Yule mwanadamu unapomchunguza sana, wanadamu wale ambao wamenunua magari makubwa makubwa, mara nyingi wenye ambao wameona ile gharama ya ile gari, mara nyingi huwa hataki mchezo na ile gari. Sifu Yesu Kristo. Hata unaweza pata kwa nyumba yake pia ameijengea kanyumba pale, kama mwanadamu ile gari nayo kana nyumba yake, iwe inapakiwa pale ndani. Sifu Yesu Kristo. Anaweza fanya jitihada akaiweka mpaka tracking ile gari. Sifu Yesu Kristo. Kwa sababu akikumbuka ile fedha aliyotumia kwa kununua lile gari, huwa hataki mchezo. Huwa hataki mchezo kabisa, kwa sababu anajua thamani ya lile gari. Na mtu aliyenunua Prado na aliyenunua Probox, huyu aliyenunua Prado, yule aliyekuwa na Probox kisha baadaye aje anunue Prado, huipenda sana hii Prado hata kuliko ile Probox. Sifu Yesu Kristo. Kwa sababu anaona thamani ya hii na aligharamika sana kuliko ile Probox. Kwa hivyo huwa hataki mchezo na anakuwa makini kabisa hata katika kuendesha lile gari lake. Maana anajua ka Probox hata kakikwanyuka ni vilaki kadhaa atanunua. Lakini Probox ni mamilioni ndo apate ile gari. Kwa hivyo huwa hataki mzaha, anahakikisha anatunza ile gari yake kabisa. Na atahakikisha ile gari aitunze hata kama ni kuipeleka service kwa mwezi, aipeleke isije kaharibika kwa upesi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni ya thamani sana ile gari. Aligharamika sana, alinunua pesa nyingi. Sasa ile kununua kwa pesa nyingi ndio ile ambayo tunaingiza katika viatu vyetu vya dhiki na mateso kwa ajili ya imani. Sifu Yesu Kristo. Lakini Yesu alituruhusu tuingie na pale ili tukaweze kuona umuhimu wa wokovu. Maana usingeliingizwa katika mateso na dhiki, ungeuchukulia wokovu ni kitu tu rahisi rahisi na ni bure. Ingelikuwa wewe kujitenga na dhambi kwako ingelikuwa vigumu sana. Sifu Yesu Kristo. Lakini Yesu ameruhusu kuingia katika dhiki Na mateso, ili tukapate kuona wokovu kuwa ni wa muhimu na ni wa thamani sana kwetu sisi, tusije tukauchezea popote wokovu. Unajua, mtu ambaye yeye hajalipia, mtu aliyepewa gari bure na aliyenunua kwa pesa, hawa ni watu wawili tofauti. Huyu ataitumia hii gari kwa makini, maana alinunua kwa pesa zake, na huyu mwingine naye alipewa free, hajui thamani ya ile gari. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kupitia dhiki na mateso, si kwa sababu Yesu anatuchukia, si kwa sababu Yesu amependa tuteseke, lakini sababu amependa tuone sisi kuwa wokovu ni wa muhimu sana, tusije tukauchezea katika maisha yetu ya imani tunapokuwa hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusome sasa pale maandiko tuliposomewa kitabu cha Luka 14. Maana kitu kinachozungumziwa pale ni gharama ya wokovu, hiyo inayozungumziwa pale juu yetu sisi tuliomwamini Yesu. Nasema hivi, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mambo yanazungumziwa hapa, Yesu anasema mtu ajaye kwangu na hamchukii babake, amchukii mamake, amchukii ndugu yake wa kike na wa kiume, naam na hata nafsi yake, huyo anistahili. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwanza anasema mtu asiyemchukia ndugu yake na mamake na babake, kama humchukii huyo mamako huyo na huyo babako, kama hutamchukia, na huyo ndugu yako wa kike na wa kiume, kama hutamchukia, na hata hiyo nafsi yako kama hutaichukia, wewe hufai kabisa kuingia ufalme wa mbinguni. Sifu Yesu Kristo. Si mambo ya mzaha, si mambo ya mzaha kabisa. Lakini tuangalie haya mambo mara mbili, maana amezungumzia baba, amezungumzia mama, amezungumzia ndugu, tena akazungumzia na nafsi yangu mwenyewe. Kwa hivyo hakuna yule aliyesazwa pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anaposema kuwachukia, kuwachukia namna gani? Je, tuwachukie tu tusiwasalimie kabisa? Nitupigia simu tuambie kwendeni kabisa, nyinyi hamfai kitu. Mwambie hivyo? Ama tuwachukie namna gani? Maana ile andiko linazungumza habari za kumchukia babako na kumchukia mamako na kumchukia mke wako na mume wako, umchukie. Chukia vipi? Mwambie sasa leo wewe sikupigii sima, kwenda kabisa, lala njaa. Tufanye hivyo? Sasa tuwachukie watoto wetu, tuwatandike viboko manyumbani bila sababu, maana tumewachukia? Ama kuchukia huko ni namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Namna hata nafsi yako mwenyewe uichukie. Na anasema kama hutafanya hivyo wewe, na mimi kama sitafanya hivyo, sifai kabisa kuingia huo ufalme, sifai. Kwa hivyo ni vizuri tufahamu hii chuki ni namna gani, ili sasa nianze kazi ya kuchukia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vizuri sasa nifahamu ni vipi hii chuki inakuja namna gani, ndo sasa niiweke in practice. Maana tusipofahamu basi itakuwa balaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unawachukia vipi hawa watu? Na wewe nawe unajichukia vipi? Chukia vipi? Hili neno si mara ya kwanza kulisikia, na si mara ya pili kulisikia, na si mara ya tatu kulisikia wewe, na labda hata si mara ya nne kulisikia. Labda umemaliza miaka ukilisikiliza hili neno, lakini ni vizuri tufahamu Tutachukia namna gani hawa watu? Nasi tutajichukia vipi? Vizuri tujue sasa. Tumechemsha bongo pale kwengine, tuchemshe bongo namba 2. Tutachukia vipi? Tuanze kazi ya kuchukia sasa. Tumishe sana.
Okay, tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naona hiyo chuki ambayo imezungumziwa hapo katika kitabu cha Luka, hiyo inasimamia dhambi. Endapo kutakuweko na dhambi aidha kwa wazazi wetu ambayo inatuathiri sisi katika maisha yetu ya kiwokovu, basi haina budi ya mimi kusababisha chuki juu ya ile dhambi, si kwa baba, si kwa mama, si kwa ndugu wa kike ama wa kiume, hata kwa mke wangu, hata kwa mtoto wangu. Ikiwa kuna kitu chochote ambacho huenda kikawa kikwazo juu ya maisha yangu ya wokovu ama huu wokovu ambao nimeugharamikia ndani ya Yesu Kristo, basi itanilazimu kuchukia ile dhambi, yamkini hata katika mwili wangu mwenyewe, maana maandiko yanasema hata ujichukie hata wewe mwenyewe, ambapo hiyo bado inasimamia dhambi ambayo iko ndani yangu. Kama ndani yangu kuna dhambi ambayo inafanya nimkosee Yesu na ilisababisha hata nisione ufalme wa Yesu, basi mimi nitaichukia ile dhambi ambayo iko ndani yangu.
Haya, sawa. Yesu akubariki kwa hilo jibu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Yesu anasema ajaye kwangu na hamchukii babake na mamake, ndugu yake wa kike na hata wa kiume, naam na hata nafsi yake, huyo hakustahili. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ni vizuri tufahamu mambo, kwa sababu wakati ule hatujamfahamu Yesu, wakati hatujamjua Yesu, tulikuwa tunafanya vile tunavyotaka sisi wenyewe pamoja na jamii zetu. Tulikuwa tunatenda vile tunataka, tunakula vile tunafanya, tunataka, tunavaa vile tunataka sisi wenyewe, tunatembea vile tunataka sisi wenyewe. Zamani wakati hatujamjua Yesu, kama andiko lisemavyo, zamani zile za ujinga. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa tumemfahamu Yesu na uzuri wake. Sasa hatutembei tena vile tunavyotaka sisi, hatuzungumzi tena vile tunavyotaka sisi, hatukuli tena vile tunavyokula vile tunavyotaka sisi, na hatukunywi tena vile tunavyokunywa tunavyotaka wenyewe, na wala hatuvai tena vile tunavyotaka sisi wenyewe. Kila kitu kinafanywa kulingana na Yesu. Sifu Yesu Kristo. Na sasa umetoka katikati ya jamii ya watu ambao hawajamjua Yesu na hawajamwamini. Sifu Yesu Kristo. Na sasa wewe ghafla bin vu umepatana na injili barabarani au kwa runinga, na ghafla ukaanza kubadilisha mambo pale katika ile familia, kinyume cha vile walivyokuzoea, kinyume cha vile walivyokuwa wanakuchukulia hapo nyuma. Sasa ukaanza kuwawekea taratibu zako, lakini wao walikuwa wamekuwekea taratibu zao, na wewe sasa kwa kuwa umemfahamu Yesu, nawe umezuka na taratibu zako katika familia au katika ndoa. Sasa umesimamisha msingi wako. Sasa unafikiria pale patakuwa na maelewano? Tumsifu Yesu Kristo. Maana umezuka na sheria zako, unasema sasa, kuanzia sasa mimi nimemjua Yesu. Ni kweli nilikuwa nafanya hivi kweli, ni kweli tulikuwa tunaenda wote tunaabudu pale mizukani, pale makaburini, tulikuwa tunaabudu wote kweli, hata mimi ndio nilikuwa nachinja mbuzi, lakini sasa nimemwamini Yesu, sasa hii sifanyi na hata mchango sitoi. Umekuja na taratibu zako. Sifu Yesu Kristo. Kinyume cha familia. Karibu mtumishi.
Msifu Yesu. Pengine mimi nami nataka kuchangia kidogo katika Hiyo sehemu. Najua hii sehemu imekuja ni katika njia mbili ama ni two dimensions. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sababu tunapoongea sana sana kuhusu baba, Yesu alizungumzia ile jambo, hata Yohana akalizungumzia akasema, nyinyi ni wa baba yenu nani?
Ibilisi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo sisi hata kabla hatujamjua Yesu tulikuwa na mzazi wetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa kama baba yetu alikuwa ni Ibilisi, kumaanisha mama yetu alikuwa ni nani? Ambaye ilikuwa ni dini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu dini ni mke wake nani?
Mke wake Shetani.
Shetani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na sasa hapo unapoingia katika sehemu sasa, hapo ndio utaangalia baba yako alikuwa ni nani, mama yako alikuwa ni nani, na kama ulikuwa ni wa Ibilisi na watoto wako walikuwa ni watoto gani, na ndugu zako walikuwa ni akina nani. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo unapoangalia katika hiyo hali unapata kweli sisi wote tulikuwa ni wa Ibilisi.
Amina.
Baba yetu alikuwa ni Ibilisi. Sasa ndiposa akafika mahali akasema ya kwamba, akasema mayatima ufalme wa mbinguni umepangia nani? Mayatima. Kwa nini tunakuwa mayatima? Kwa sababu tumefiwa na baba yetu ambaye alikuwa ni nani? Ni Shetani.
Shetani.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo ndugu zetu, unapokuwa shetani unajua ndugu yako ni nani. Si ni kweli?
Amina.
Na nafsi zetu zilikuwa zimejengwa katika misingi gani? Wengi tulikuwa tumejengwa katika elimu, tuko na maono ya kwamba vision 2030 natakana niwe na gari, natakana niwe na nyumba kubwa, natakana niwe na hivyo. Ndio vitu tayari ambavyo vilikuwa vimejengwa ndani yetu na nini na wazazi wetu. Tumsifu Yesu. Lakini wakati hapo kuja kumkubali Yesu sasa aingie ndani mwetu, basi ni lazima wazazi wetu tufanye nini?
Amina.
Tuwachukie, ambao baba yetu alikuwa ni nani?
Shetani.
Ibilisi, na mama yetu alikuwa ni nini? Ni dunia. Na ndugu zetu watu tuliozaliwa nao katika dunia lazima tufanye nini? Tuwachukie. Hata wale watoto tuliozaa katika ule uhusiano kati yetu na nini, shetani na nini na mama yetu, lazima tufanye nini? Tuachane nao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo vitu vyote lazima tuvichukie. Tumsifu Yesu. Na tutakapofanya hivyo basi tutakapoweza kupata kibali mbele za nani? Mbele za Yesu. Tumsifu Yesu. Lakini tusipofanya hivyo, we umeokoka lakini we bado una urafiki na dunia, kumaanisha wewe haujafaa kutembea na nani? Na Yesu. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo ndio naweza eleza katika hiyo njia nyingine, lakini njia nyingine ile mtumishi amefanya nini? Ameeleza.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi amekuja na njia nyingine barabara kabisa kabambe. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tukuje hapa, na ni vizuri tuchambue sehemu zote tufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unakuta sasa, maana Yesu akazungumza mahali fulani akasema, sikuleta amani bali nilikuja kuleta fitina. Na tangu sasa katika watano watakuwa wamefarakana, watatu kwa wawili na wawili kwa watatu. Msifu Yesu Kristo. Na ni kweli unakuta watu waliompokea Yesu, unakuta wengi hata hapa hata sasa, wengi bado hawaendi vizuri kabisa, aidha katika ndoa au katika familia zao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na ukikuja kweli hata katika upande mwingine sasa wa mtumishi wenye amezungumza, ni hivyo kabisa. Nakuta wengine walikorofishana na baba zao wa rohoni, wale wa dini kabisa, ikorofishana na dini, hawaelewani tena. Tumsifu Yesu. Kwa sababu Yesu kuna yale amekufundisha na yale aliyokufundisha wewe yanaenda kinyume cha yale uliofundishwa awali. Sifu Yesu Kristo. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu siku zote ni kichwa, yeye hatakubali atawaliwe, atataka asimame pale. Maana ni hivyo andiko linasema kwamba ninyi mtakuwa vichwa wala si mikia. Kwa hivyo utakapopokea lile neno la uzima la Yesu, nakwambia hapakaliki pale, maana utazuka na yako, utasema sasa mimi kuanzia sasa, hata anaweza kuwa baba yuko na pressure anafitika pale hospitali, lakini sasa kwa kuwa umemfahamu Yesu, sasa umedinda na kamshahara kako, fitina imeingia kwa nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Mzee sasa anajamu, anaanza kutoa laana, anasema na wewe nami nakwambia wewe nawe hutafanikiwa maishani mwako kwa sababu umejaa na pesa yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Sababu wewe kuna yale umeyafahamu, lakini inakubidi kwa sababu ya Yesu, kwa sababu unampenda Yesu, mzazi akae kando. Umemchukia ama umempenda yule, kama utamwacha pale Makadara. Sifu Yesu Kristo. Si umemchukia huyu? Mama yako alikuwa anakutegemea wewe, ule unamsukumia kapesa ka ugoro, lakini sasa usukumi tena kapesa ka ugoro. Unampenda ama umemchukia? Si umemchukia huyu? Lakini kwa sababu ya Yesu inakubidi usima. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukimpenda yeye zaidi kuliko Yesu, anasema hustahili. Maana ukimpenda sana yule mamako na useme sasa, kwa sababu ni mamangu, nimetoka naye mbali sana, mpaka analia, mwanangu umeniacha peke yangu mimi, angalia shida hizi zote napata, madeni ya hospitali, wajukuu nitasomesha vipi? Mpaka analia mzazi. Ukimpenda sana na ukubali kuenda na yeye, basi umemchukia Yesu, umewapenda wao, na wewe hufai katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona sasa chuki na upendo vile unavyoingilia. Unaona jinsi ya kupenda watu wa kwenu na jinsi ya kumchukia Yesu, au jinsi ya kuchukia familia yako na watu wa kwenu na dunia, na jinsi ya kumpenda Yesu vile inavyoingililia. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni kweli tulikuwa katikati yao, tulifanya yote waliokuwa wanatuagiza kufanya, lakini sasa tumetoka huko. Leo nikapata njozi, na hata huko nyuma nilikuwa nikipata njozi ambazo zilikuwa zinahusiana na familia ya nyumbani. Sasa leo nikaona njozi fulani, nikaona watu wa kwetu wamekuja hapa, ambapo sijawahi ona wamekuja, na sidhani kama wanaweza fikiria jambo hilo la kuja hapa kabisa. Lakini nikaona watu wamekuja hapa, watu wa kwetu, ndugu zangu wa kitambo sana, hata nina miaka na wao, lakini nikaona wamekuja. Sasa rohoni mwangu nikaazimia kujitenga na wao ili nikae na ndugu zangu wa rohoni, maana nimejua wamekuja, lakini wamekuja na kusudi ovu, ili katika maongezi yao nijipate katika mitego yao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika yale maongezi nikawa nao wamekuja sasa, wakawa wananizungumzia mambo yao. Sasa kwa njozi nikaona kuna mmoja ananiuliza jina la nyumbani kwetu, nilizaliwa. Sifu Yesu Kristo. Lakini sasa kwa sababu nimewaona ni watu wa kwetu na wamekuja na sitaki nionekane mbaya kwao, nikawa nawaambia, najaribu kuzungumza nao kwa uzuri wasije wakanichukulia vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wengine nao wapendwa wakawa wako pembeni wananiangalia, afanyaje huyu? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nikatoka kwa huyo mjumbe. Jumbe mwingine nikaja nikapata hapa nyuma, nikaona babu yangu aliyekufa zamani kabisa, nimemwona kwa njozi tena amefufuka. Sasa akawa anazungumza na mimi, lakini nikafahamu jinsi alivyo, maana yeye mwenyewe alinifahamu kwamba mimi nimemgundua kwamba yeye amekufa, maana mwili wake pia ulikuwa unatisha kweli kweli. Sasa rohoni mwangu nikawa na maswali, inakuwaje huyu amekufa na kuja hapa kwangu? Tumsifu Yesu Kristo. Na wajomba zangu wengine ambao pia nao niliona wengine walikuwa wamekufa, nao walikuwa wamekuja pale. Sasa walipokuwa pale wale watu nilijipata nimeenda kwa nyumba yao kwanza. Nilikuwa nimetafuta nyumba, alafu nilikuwa nimeangukia nyumba ya babu yangu ambaye alikuwa amekufa zamani. Ile nyumba ni yao. Ile nyumba ni ya babu yangu sasa ambaye alikuwa amekufa. Sasa nikasema na kutafuta nyumba, kumbe nimekuja kuangukia nyumba ya babu yangu. Sasa kumaanisha hata mambo ya rent sasa hata nikikosa haitakuwa shida, maana ni watu wa kwetu. Lakini rohoni mwangu najiuliza, lakini alikufa huyu, Alikufa huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa pale nilikusudia kuomba, nikawaita nikawaambia njoni tuombe. Yule babu yangu akakataa, akaniambia hivi, tangu lini wafu wakala na walio hai? Aliniambia vile yule baba. Kisha alizungumza kitabu cha Malaki 2 mstari wa 10. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipokuwa nikiomba, yule babu alikuja akawa ananiataka, anataka kunipiga. Nami nikaamua kupigana naye, nikamwangusha pale chini. Naye alipokuwa pale chini alikuwa akiomba yule baba. Nami nikawa nakemea, namkemea yule mzee. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema hii njozi kwa sababu ya mambo ambayo yapo. Maana unajipata kwa sababu ya upendo wako mwingi juu ya watu wa kwenu sana, unajipata na wewe nawe hata huwezi ukajitenga na mabaya, hata kama walilolizungumza liko nje ya neno la Yesu, lakini kwa sababu umewapenda sana unakataa kujizuia. Unasema nikifanya hivi watanichukia. Sifu Yesu Kristo. Unasema nikienda na hapa nitapoteza uhusiano wangu na wa watu wa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wokovu hauendi na hapo kabisa. Maana itakubidi usimamie wokovu bila kujali lile ambalo litatokea kwako wewe, bila kujali kile ambacho utapoteza kwako wewe, bila kujali ni nani atakuacha au ni nani atakuunga mkono. Wokovu uko vile pale. Tumsifu Yesu Kristo. Wokovu unasimama katika ile angle, uwe tayari kupoteza vyote, uwe tayari kuachwa na yeyote, ukubali kupoteza chochote kile ambacho kinaonekana kwamba ni cha thamani kwako kwa sababu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unakuta mara nyingi tunajipendekeza sana kwa watu wa kwetu. Hata unakuta hata kunapokuwa labda kuna mchango katika kanisa, unashindwa na kujitolea sawasawa kwa sababu ya yale ya kwenu ambayo yamekusonga sana, maana umewapenda sana wale kuliko kwa Yesu. Sifu Yesu Kristo. Maana umewapenda sana wale ndugu zako, umempenda sana yule mama na yule babako, umempenda sana kuliko babako na mamako mwingine. Tumsifu Yesu Kristo, ambayo umekabidhiwa na Yesu. Kwa hivyo unakuta sasa unaweza ukajitolea 90% kwa watu wa kwenu na marafiki zako, lakini katika kanisa ukajitolea 10%. Lakini hujafanya kitu, maana Yesu amesema usipoacha vyote na kunifuata mimi hunistahili. Tumsifu Yesu Kristo. Maana utapenda sana watoto wako. Kwa hivyo watoto wako napenda wewe wamenye 900 alafu 100 upeleke kwa Yesu, maana umewapenda sana wale wa kwenu. Sifu Yesu Kristo. Lakini anasema usipomchukia mamako na baba yako na mama yako na ndugu yako na hata na nafsi yako wewe mwenyewe, kwamba nafsi yako usifanyie kile ambacho inataka nafsi yako. Hiyo nafsi yako nayo usifanyie kile ambacho inataka, maana nafsi nayo inataka raha, haitaki kuteseka. Tumsifu Yesu Kristo. Haitaki kuchukiwa. Wanadamu hawataki kuchukiwa, na kwa sababu hutaki kuchukiwa, sasa inakubidi ubembeleze, hata kama kuna dhambi uendelee kubembeleza vile vile. Hutaki kukemea, maana unajua nikikemea nitaachwa, nitakuwa mgeni wa nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini haiendi namna hiyo katika safari ya imani. Andiko linasema mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hivyo msalaba ni lazima utabeba wa kwako ukimfuata Yesu. Si Yesu akubebee ule msalaba. Si Yesu yeye akataliwe na familia, achukiwe na familia ya kwenu, lakini ni wewe ukubali kule kudharauliwa na kuchukiwa na kutengwa na kufanyiwa kila neno lolote ovu, na uendelee kumshikililia Yesu pasipo kumkana, pasipo kujitetea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini watu wengi mambo yanapokuwa makali katika imani hurudi na nyuma, lakini sivyo. Maana Ambwene alisema upendo uko na sehemu mbili, lakini watu wanaijua sehemu moja peke yake. Watu wanaofahamu ule upendo kukiwa kuna raha na kuna amani, lakini kukiwa kumedhuka, hao wanadamu hukunja mikia na wakarudi na nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa namna hiyo haufai, ni ule wa Petro huo, ule wa kwamba unampenda Yesu kwa sababu anakupatia mkate na samaki na kufanyia yale mengine, lakini kukidhuka wewe unakunja mkia. Sio. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake, msalaba lazima utaubeba. Msalaba ule wa kuachwa na watu wa kwenu, msalaba naweza ukaja wa dhihaka mbalimbali, wa kudharauliwa, hata wengine wapitie mafungo, huo pia ni msalaba. Wengine wacharazwe viboko, pia huo ni msalaba, lakini utastahili uubebe wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Si Yesu tena abebe mara ya pili, yeye alibeba wake mara ya kwanza, hata beba tena mara ya pili wako. Kwa hivyo ni wewe ukubali kubeba, ukubali yale yote ambayo yanaweza kukupata wewe kwa sababu ya Yesu. Ukubali kupoteza kile ambacho kitapotea kwako kwa sababu ya Yesu. Sifu Yesu Kristo. Lakini kama hutakubali kupoteza, kama hutakubali kuachwa, kama hutakubali kutengwa, kama hutakubali kutukanwa, kama hutakubali kudhihakiwa na kunenwa neno ovu kwa sababu ya Yesu, basi hufai katika safari ya imani. Lakini haya yote Yesu ameyakubali ili upate kuona wewe wokovu jinsi ulivyo wa muhimu na wa thamani. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni mambo ambayo ni machungu. Maana hapo nyuma tulikuwa tunasherekea na wao. Hapo nyuma tulikuwa tunaishi katika furaha na wao. Ilikuwa ni shangwe na nderemo ndani ya familia zetu. Ilikuwa ni shangwe na vigelegele. Maana tuna uhusiano nao vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ikifika kale ka Disemba hivi, Januari tarehe 1 pale, ni furaha na shangwe na vigelegele pale. Lakini sasa tangu umemfahamu Yesu hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Maana nao ulisimama na taratibu zako ukasema, mimi tangu sasa hakuna cha mambo ya Christmas, potelea mbali. Nimemjua Yesu. Na wewe ndio ulikuwa na kamkwanja mpaka unaweza ukasimamia mahali. Sifu Yesu Kristo. Sasa hakuna, umepiga stop. Wewe ndio ulikuwa na kamkwanja una sponsor ka elimu ka dunia. Na sasa wewe ndio ulipiga stop. Wewe ndio ulikuwa na kamkwanja nasimamia mambo ya hospitali nini na nini, lakini sasa ulipiga stop. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo ulichagua kuchukia wanadamu, ulichagua kuchukia mamako, ulichagua kuchukia mtoto wako ambaye alipenda elimu. Mtoto wako anakulilia, mama, nimemaliza sasa 8, na unaona vile nimepita vizuri, nimemaliza. Ni wewe sasa nakuangalia baba.
Lakini nao wakapiga stop. Ulimchukia yule mtoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na kwa sababu ulifanya hivyo, basi ufalme wa mbinguni unakuwa wako. Lakini kwa sababu bado unachagua kuibembeleza, unachagua kuwapenda watu wa kwenu, hupendi kutengwa na watu wa kwenu. Hata kunapotokea lolote, ndio wako mstari wa kwanza wao wajue. Sifu Yesu Kristo. Lakini jua waliomwamini Yesu sasa wako na baba na wako na mama tofauti na wako na ndugu tofauti. Kwa hivyo first priority sasa ni kwa Yesu, si kule tena. Msifu Yesu Kristo. Nataka unielewe vizuri.
Kwa kweli kuongezea, hasa ikija wakati wa kujifungua, hapo ndio wamama waulizwe, mtu wa kwanza kujulishwa huwa ni nani?
Naam.
Hapo sasa.
Tumishi, nashukuru.
Ama akiwa anaumwa, wa kwanza kuambiwa ni nani?
Najua hilo lilikuwa linanigonga gonga akilini, nashukuru kwa kuwa umelitamka. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwe makini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unapopatwa na tatizo, wa kwanza kumjulia, wa kwanza kufahamu ni nani? Nasema kweli ama unasema kwa sababu uko hapa?
Ama simu zinainuka.
Ama simu zinainuka ndo ziende zinagonga bara kwanza?
Nimejifungua msichana.
Nimejifungua.
Huyo ni babu yangu.
Tayari ashapatiwa tayari jina. Huyo ni mamangu huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haifai kuwa hivyo, maana inastahili ile bond ikatwe, ule uhusiano siwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Na haimaanishi kwamba ati sasa uwe huwasaidii, hapana, maanishi hivyo. Lakini kila kitu kifanyike sawa na neno. Lakini first priority, wa kwanza awe ni Yesu. Na nikisema Yesu namaanisha liwe kanisa la Yesu. Ama kanisa la Yesu ndio linajulishwa wakati ndio kimeumana, kumetokea problem. Ndio sasa mtumishi, kuna shida hii na hii na hii na hii. Lakini alipojifungua sawa sawa, simu iligonga nyumbani kwanza, bara kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kukitokea shida ni bara kwanza.
Wakaweka wakifu kabla hata kanisa haijaweka wakifu.
Ni hapo, maana si ndio hivyo? Tumsifu Yesu Kristo.
Anakuambia ni babu yangu, tayari ashamuweka wakifu.
Ashamuweka wakfu tayari moja kwa moja. Tena namtaja na jina. Nasema huyo ni kombo huyo. Huyo ni kombo huyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Huyo ni anti yangu, siamini.
Siamini. Na ni kweli atakuwa hivyo hivyo. Atakuwa hivyo hivyo. Atakuwa mtu wa kutoamini kabisa. Kwa sababu jina lililotangulia ni asiamini. Kwa hivyo atakuwa katika hiyo hali hiyo hiyo.
Hiyo ni mjomba wangu masikitiko.
Atakuwa mtu wa huzuni siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe first priority.
Shida.
Shida na tabu na kapombe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haistahili kuwa hivyo wapendwa.
Huyo ni nyanyangu jambi la wageni.
Inastahili nitakuwa mtu wa kupokea wageni wasioeleweka eleweka. Kwa hivyo unastahili kufahamu, ujielewe wewe ni nani, kama vile tulivyofundishwa siku ya Jumatano. Tumsifu Yesu Kristo. Vile tulivyokuwa tukiishi na wao sivyo ambavyo tutaishi tena na wao. Andiko linasema kwamba msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwani pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Au kuna mapatano gani kati ya aaminie na asiyeamini? Sifu Yesu Kristo. Ni utengano huo umewekwa hapo, kumechorwa red line. Hakuna mtu kuvuka huku, hakuna mtu kuvuka huku.
Na kama hawa watavuka huku, lazima wakubaliane na haya yaliyoko huku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima tufahamu, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wokovu una gharama yake. Lazima tuhesabu gharama ile ambayo tutapatana nayo katika maisha yetu ya wokovu, kwa sababu dhambi zingine zitatuacha kwa kupitia hali ngumu. Kuna dhambi zingine ili zikuachilie wewe, lazima uwe umepitia mahali, lakini pasipo kukubali wewe kupitia hapo mahali, dhambi zingine hazitakuachilia, zitaendelea kukufuata wewe. Na ndio maana unapatana na bado mambo ya ukoo yanaendelea kukufuatilia fuatilia fuatilia katika njozi, kwa sababu bado haujakubali kuingia gharama ya wokovu. Bado damu ya ukoo inakunyemelea nyemelea, kwa sababu bado hujakubali kuingia gharama. Sifu Yesu Kristo. Kwa sababu bado na bembelezo si acho. Tumsifu Yesu Kristo. Nayo haikuachi. Nakuta nyanya anakuja kwa njozi, anabeba mtoto anaenda naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu bado hutaki kuingia gharama ya wokovu. Taki kuchukiwa wewe, taki kuachwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anasema ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi na akahesabu gharama? Wakati ulipoingia katika imani, ni uwe ulikubali lolote lile litakalokupata likupate kwa sababu ya Yesu. Ukubali kupoteza, kubali kukataliwa, kubali kuchukiwa, kubali kudhihakiwa, kubali kunenewa lolote lile utakalonenewa, kubali yale yote. Lakini kama hujafika hiyo, bado hujataka kuingia na hapo, basi nakwambia takuwa vigumu sana mpendwa, takuwa vigumu sana hata dhambi kukuachilia, takuwa vigumu sana. Takuwa vigumu sana. Bado dhambi taendelea kukufuata fuata wewe. Ngoja nikugusie mahali basi. Ngoja nikugusie mahali alafu turudi pale pale. Kitabu kile cha Petro wa kwanza. Nikugusie mahali. Ndio maana anasema sura ya 4, soma ule mstari wa kwanza peke yake. Soma mstari wa kwanza tu peke yake. Sura ya 4 mstari wa kwanza peke yake.
Petro kwanza
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza peke yake, soma pale.
sura ya 4 mstari wa. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Sifu Yesu Kristo. Kwamba tujivike silaha ya nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Maana yeye aliyeteswa katika mwili huu ameachana na dhambi. Sifu Yesu Kristo. Dhambi zingine mpaka upitie mahali ndio zikuachilie kweli kweli. Mfano dhambi ya uoga. Sio unajifanya na mwoga mwoga. Wacha ukarangwe viboko. Dhambi ya uoga siku hiyo itakimbia. Msifu Yesu Kristo. Wacha upigwe makofi, siku hiyo uoga utatoka wote. Sifu Yesu Kristo. Leo dhambi zingine inakubidi mwili upitie mahali ndio dhambi ikutoke, usimame ujasiri. Maana ukikarangwa mangumi ndipo sasa ujasiri utasimama pale.
Sifu Yesu Kristo. Maana mwili wote utaona sasa umekufa ganzi, sasa usikii tena. Tumsifu Yesu. Anasema tuvae nia ile ile ya kuteseka iliyokuwa ndani ya Yesu, maana yeye aliyeteseka katika mwili ameachana na dhambi. Lakini unaonaje wewe hutaki kuteseka? Hata tusi lenyewe hutaki kutukanwa, hata kunenewa vibaya wewe hutaki kusikia unazungumzwa vibaya. Sifu Yesu Kristo. Maana unastahili uzungumzwe mabaya na ukolee katika kuzungumzwa mabaya, ili sasa nayo dhambi ya manunguniko ndo ikufe vizuri. Zoea sasa ujue imekuwa kawaida. Hata uwe ndo unapenda kuzungumza, uwe ndo furaha yako ni inakuwa pale wakati watu wanakuzungumza mabaya. Furaha yako iko pale wakati watu wanakusema. Msifu Yesu Kristo. Lakini mpaka ukubali. Lakini kwa kuwa hujakubali, sahihi hata ukizungumzwa kidogo tu, ukisikia tu kidogo, hata hujamsikia umefanya kupata taarifa kwa mtu kwamba amekuzungumza mabaya, tayari unajaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sivyo, lazima ukubali kuingia gharama ya wokovu. Kwa hivyo inapotokea lolote pale kwako, especially wamama, napofikia mahali pale mzee amekataa, wale especially wale ambao wamezaa hawajaamini, kubali matokeo. Sifu Yesu Kristo. Usikubali kubembeleza mpaka katika dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hati sasa ni mzee wako. Kwa hivyo kwa kuwa ni mzee wako, sasa hutaki hata kumdhihirisha Yesu pale, kwa sababu umemwelewa yeye alisema kwamba hapa kwangu sitaki Yesu atajwe. Kwa hivyo nawe unapokaa na yeye na anapoyaleta yale yake, unaogopa kuliweka neno la Yesu waziwazi pale, kwa sababu unaogopa kuachwa, unaogopa mateke pale, unaogopa ngumi pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haifai kuwa namna hiyo. Hebu weka neno la Yesu wazi, upigwe ngumi. Maana hiyo kwanza, ukipigwa ngumi ndivyo Yesu anataka hivi. Maana anajua huyo ni mtoto wangu. Maana ukipigwa ngumi alafu useme Yesu niko na wewe bado. Umepigwa mateke lakini unasema Yesu niko na wewe bado. Hivyo ndio Yesu huwa anataka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapobofywa pale, unapopitia mangumi na mateke, sianze kulalamika pale. Lakini jua ni gharama hiyo ya wokovu. Je, ulipoingia katika imani ulipiga hizo gharama sawa sawa, kwamba ninaweza nikaachwa, au kwamba ninaweza nikatengwa na watu wa familia, au kwamba ninaweza kuchukiwa, au kwamba ninaweza nikaenda gerezani? Je, ulipiga hizo gharama sawa sawa, kwamba hizi zinaweza zikanitokea na zikinitokea ni sawa? Je, ulipiga hayo mahesabu sawa sawa kwamba haya yanaweza yakatokea katika maisha yangu na yakinitokea nastahili kukubaliana nayo? Je, ulikubali hayo ya kwamba Yesu, nimekupokea wewe, lakini najua katika safari ya imani naweza mimi nikakataliwa na nikachukiwa, naweza nikatengwa, naweza nikaenda gerezani, naweza nikakatwakatwa mapanga, naweza nikapitia lolote lile. Je, ulikubali na ukasema Yesu, nilijua haya nitapitia na sasa nimekubali niyapitie haya kwa sababu yako, nimekubali. Je, ulikubali hapo? Ama ulikubali Yesu kwa sababu akupe uzima, lakini haya mengine ya dhiki hukuyataka? Msifu Yesu Kristo. Je, ulikubali hayo? Maana kama hukukubali hayo, basi ni vizuri urudi nyuma kwanza. Ni vizuri urudi nyuma, usiendelee. Kama hukukubaliana na kama hukukubali kupitia hayo yote kwa sababu ya Yesu, ni vizuri urudi nyuma kwanza, ukakae chini Upige mahesabu, alafu sasa ndio sasa urudi mwambie sasa Yesu, nimekubali kwenda na wewe. Na kama hujakubali, sema Yesu, sasa nimepiga mahesabu kweli, lakini nimeona kama kuna njia nyingine nipe, lakini kama ni hii mimi naviacha. Yesu atakubali, maana ni mwaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye huheshimu uamuzi wa mwanadamu, wa mtu yeyote yule, uheshimu. Kwa hivyo kama hukupiga gharama na mahesabu, maana sasa hivi uko hapa, hujui kama kesho utakuwa wapi, hujui kama kesho ni kitu gani ambacho kinaweza kikakupata kwa sababu ya imani, hujui. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kuna watu walipitia dhiki, kuna watu hata waliachana na familia zao kwa sababu ya Yesu, na watu waliachana na jamii zao kwa sababu ya imani na Injili, wakaamua kumfuata Yesu, wakaamua kumhubiri Yesu. Lakini inakuta saa nyingine unaogopa hata kujitoa katika huduma kwa sababu unasema itakuwaje familia yangu? Maana kuna mwingine hata amepewa huduma, my friend, ya uinjilisti, yeah? Lakini anashindwa ni jinsi gani atakavyoifanya, akipiga mahesabu ya familia jinsi ambavyo inamtaka na jinsi imemwandama, anashindwa jinsi ya kujigawa. Kila alipewa huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Unaonaje hapo? Umependa sana wale wa kwenu, lakini ilistahili uchukie babako na mamako na ndugu zako, na useme potelea mbali, naenda kumhubiri Yesu na ikae. Je, utavifanya? Tumsifu Yesu Kristo. Maana unaonaje sasa? Ulipewa huduma, lakini huduma hiyo haifanyiki kwa sababu ina vizuizi, na kwa sababu pia nawe umeipenda nafsi yako, unasema sasa itakuwaje kamhubiri Yesu, alafu itakuwaje? Itakuwaje mimi sasa niende huko nikamange mange huko, familia yangu itakuwaje? Na mimi mwenyewe nami itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Hapana. Kuna watu mfano mzuri akina Barnaba waliokuwa wana mashamba, lakini kwa sababu ya Yesu, kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4, andiko linasema Barnaba aliuza kiwanja chake, aliuza shamba lake, akachukua pesa akapeleka kanisani, kumwambia Petro, nimeleta hizi laki kadhaa wale hawa watu wa Yesu. Lakini alikuwa na shamba ambalo lilikuwa ni lake na lilikuwa amelithamini sana, lakini alipompokea Yesu aliliuza lile shamba akawahudumia watakatifu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Alikubali kuwachukia wale, akasema potelea mbali na wakati. Lakini Anania mkora na Safira wakasema hata kama tumeuza.